Na uchaguzi wa ndani ya chama kuanzia ngazi ya shina na tutamaliza uchaguzi wetu ngazi ya taifa. Ipo minong'ono Masasi ya watu kutaka kupangana kwa ajili ya daraja mtu la kufikia malengo ambayo anayakusudia. Nasema wakati wake ni bado. Wakati ukifika, chama chetu kina utaratibu mzuri. Unachukua fomu, tunakujadili, hatimaye tunarudisha jina na wananchi na wanachama wanaenda kufanya maamuzi yao. Nitoe wito sasa, chama na jumuiya tujipange vizuri kuanzia katika mashina, matawi yetu, kata zetu, uchaguzi huko uende vizuri na salama na amani. Nikipata taarifa za wale watu ambao wanapangana, naanza kushughulika na wewe, maana wewe utakuwa utoshi. Na kwa nini upange watu? Nitoe pongezi zangu za dhati kabisa kwa mama yangu Claudia DC wa wilaya hii ya Masasi pamoja na viongozi wote wa serikali. Kwa kweli mmetutendea haki. Miradi ambayo nimeenda jana kule wilaya ambayo tumeanza ile na miradi ambayo nimeona ndani ya wilaya hii, yani nyinyi big up sana. Na salamu zenu nitazifikisha na nitakutendeni haki kwamba mmejitahidi na mmetendea haki fedha zile ambazo masharti yake ni magumu. Maana mama alisema atatoka na mtu dirishani, kweli eh? Lakini nyinyi mmetenda haki, imani haitofikia kutoana kwa dirishani, na tutakupongezeni na tutasema hali halisi ambayo tumejionea.
Hususan pale alivyogusa swala zima la uwepo wa makundi kwenye chama chetu cha Mapinduzi wilaya ya Masasi. Ni ukweli usio kificho kwamba makundi haya yapo kwenye wilaya yetu, na kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema makundi haya yanakwamisha muda mwingine hata utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025. Na uwepo wa makundi haya, ukweli usio kificha, yanasababishwa muda mwingine na wenzetu ambao wamekosa ukomavu wa kisiasa. Kwa asilimia kubwa ni wale watu ambao aidha waligombea wakakosa nafasi hizi, na muda mwingine kwa uchache hata wale ambao walishindwa wakapata hizi nafasi wameshindwa kuwavuta wale ambao walikosa na kukaa nao pamoja.
Wana Masasi tumefaidika na tumejifunza kitu, na tunashukuru Mheshimiwa Katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mtwara alichokiongea, alichokiona ni kweli. Masasi makundi yapo na yanavunja moyo hata wale wanachama wa chini, kwa sababu tunajua kwamba uchaguzi umekwisha, lakini makundi bado yanaendelea na yanaathiri kabisa maendeleo ya wilaya ya Masasi kwa ajili ya makundi. Kwa kuja kwake katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa, ninashukuru sana. Ninajua kwamba tumejifunza, amekemea kwamba kuanzia leo makundi yote ambayo yanaumiza wilaya ya Masasi yavunjwe, na natumaini kwamba tutavunja. Kwa hiyo nashukuru sana kwa ujio wa katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mtwara.
Kwamba tuna makundi makundi kwenye wilaya yetu ya Masasi. Swala la tukitoka kwenye uchaguzi mara nyingi sana makundi hayakosekani, lakini kubwa zaidi kwamba tunapomaliza uchaguzi tuhakikishe kwamba makundi yanaondoka. Katika mazingira kama hayo, naamini sasa wote tunakwenda kuwa wamoja na tunaifomu CCM mpya katika wilaya yetu ya Masasi.